Kwa kuisaidia na kuiwezesha Simba kupata ushindi wa kwanza kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwetu ni ushindi wa maana sana kwa sababu kwanza tumeanza vizuri michuano hii, lakini pia tumepata ushindi nyumbani na kama haitoshi tumekusanya alama tatu. Sisi Simba wenyewe wenye timu yetu tumefurahi, tumeridhika, malengo yetu ya kuanza vizuri yamefikiwa, tumechukua alama tatu. Sasa tunaangalia mechi inayofuata.
Ahmed Ally, rotation ambayo imefanywa na mwalimu Fadlu Davids, kikosi wakati kinatoka kiliwastua watu wengi sana, lakini tumeona mwalimu, wapo wachezaji ambao wameanza wakina Lada, wakina Okejepha ambao watu hawajazoea sana kuanza.
Mwalimu anajua anatafuta nini kwenye mechi na kila mechi inakuwa na mpango kazi wake. Kwa hiyo rotation, sijui mzunguko, ameingia yule, ametoka yule, ni mipango ya mwalimu mwenyewe. Kwa hiyo mwalimu ndo anajua kwenye mechi hii nataka kitu gani na kitu hicho nakipata kwa nani ama nianze na nani.
Zungumzia ubora wa Pin-Pin Camara.
Ya, ameonesha kiwango chake cha hali ya juu sana na imeonesha kwa nini tulisafiri umbali mrefu kwenda Guinea kwenda kumchukua Musa Kamara katika mechi ambayo iligeuka kipindi cha pili na wapinzani kupata uhai na kufanya mashambulizi ya hali ya juu. Musa Kamara anageuka na kuwa shujaa. Wapo watu wenye misconceptions mbovu kwamba kipa akicheza vizuri basi maana yake ni kazi yake mchezaji, ni jukumu lake. Kama sasa na kipa acheze vibaya, yani kipa afungwe eh? Kwa hao ni watu ambao wenye mitazamo hasi na mpira wa miguu. Kipa kazi yake ya msingi ni kucheza vizuri. Akicheza vizuri ni jambo la kujivunia. Wapo watu kwamba kipa akiwa nyota wa mchezo maana yake timu imezidiwa. Kipa amefanya kazi yake. Kwa hiyo Musa Kamara amefanya kazi yake hii leo, ameibeba Simba mabegani na sisi we are very proud kwa yeye kwa kazi ambayo ametufanyia hii leo. Ameokoa penati. Kuna watu ambaye mtu anaweza akakaa akabeza ushindi wa penati, lakini penati ingekuwa rahisi wangefunga hapo, wamekosa. Kwa hiyo Simba kupata goli la penati maana yake ni kwamba kuna ubora mkubwa ndani yake, na sisi tunajivunia mno ubora huo ambao umetupa alama tatu hii leo.
Semaji, kipindi cha pili Simba alianza kwa kuelemewa sana. Kipindi cha kwanza kiliwaaminisha kwamba Bravos ni wepesi ama nini kilibadilisha mfumo mzima wa uchezaji wa Simba mchezo wa leo?
Mwanangu usimwegeme sana.
Ya, kwanza inaonyesha wana timu nzuri na mwalimu mzuri vile vile ambaye anaweza akasoma makosa ya mpinzani na akabadilika haraka. Kipindi cha kwanza sisi tulikuwa bora sana, na kwenye mpira huwa inatokea mara moja moja ukadominate dakika zote 90. Mpira huwa unabadilika, unamiliki dakika 10.